Shinyanga Mpya TV na tunakuletea taarifa hii ya ziara ya Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia ya Wanawake na Makundi Maalum Dr. Dorothy Gwajima katika mkoa wa Shinyanga. Mimi ni Michael Utou. Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia ya Wanawake na Makundi Maalum Dr. Dorothy Gwajima ameipongeza Manispaa ya Shinyanga na mkoa kiujumla kwa kutekeleza usimamizi wa kuzuia na kutokomeza ukatili wa kijinsia dhidi ya wanawake na watoto kwa kuweza kununua magari mawili yanayobeba wanafunzi kwa ajili ya kuwapeleka shuleni na kuwarudisha karibu na makazi yao. Dr. Gwajima ametoa pongezi hizo siku ya leo Jumatatu Disemba 5, 2022 akiwa kwenye mwendelezo wa ziara yake ya kufuatilia utekelezaji wa kampeni ya siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia, ambapo Dr. Gwajima amezitaka halmashauri na mikoa yote nchini kuandaa mifumo ya upatikanaji wa haraka wa taarifa za kulinda watoto utakaosaidia kufahamu taarifa za watoto kwa ukaribu. Kwa upande wake, katibu tawala wa mkoa wa Shinyanga Profesa Siza Tumbo amesema kuwa mkoa huo utaendelea kupambana na vitendo vya ukatili na kufuata maelekezo yote yaliyotolewa na kwamba wamejipanga kukutana na wadau mbalimbali ili kutengeneza mfumo wa kutoa taarifa kwa ajili ya kuwalinda watoto hao. Naye kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Shinyanga John Tesha, ambaye ni mkuu wa idara ya maendeleo ya jamii, amesema halmashauri hiyo inaendelea kutoa elimu ya kuzuia ukatili dhidi ya wanawake na bado watahakikisha mabasi yananunuliwa zaidi.
Vijana wale wamepewa maelekezo kwamba asubuhi kazi yao ni kubeba wanafunzi kuwaleta shuleni na jioni kuwatoa wanafunzi shuleni kuwapeleka karibu na makazi yao chini ya matron ambao tunakuwa naye ambaye ni afisa ustawi wa jamii. Kwa hiyo mkuu, hapa katikati wanafanya biashara zao nyingine ili waweze kufanya marejesho ya pesa yao ile. Na kwa kweli tumeona faida ya vyombo hivi, na tuna mpango vile vile manispaa sasa hivi kununua haisi nyingine 6 ambazo kazi yake itakuwa ni wanafunzi kwanza, mengine baadaye.
Mimi kama mtendaji mkuu wa mkoa wa Shinyanga ndio kazi yangu ambayo natakiwa niitekeleze, na kuahidi tu haitapita siku chache tutakuletea taarifa kwamba tulikaa kikao cha kuhakikisha kwamba tunatengeneza mifumo ambayo itakuwa inatoa taarifa. Tutatumia njia zote kuhakikisha kwamba hizo taarifa tunahakikisha zinatolewa, na mifumo tutakayoweka itahusisha kuanzia watoto wenyewe, kwamba watoto wenyewe waanze kuwa wanatoa taarifa, mwenzetu hayupo. Lakini mara nyingi watoto wanafahamiana, yani wanafahamu hata nini mwenzao anategemea kufanya kesho. Kwa hiyo tutaweka mifumo ambayo hata wenyewe wakitoa taarifa ziweze kuwalinda dhidi ya watoto wenzao, lakini hasa hasa dhidi ya watu wengine wenye dhamira mbaya. Lakini
Uimarishwe, muweke wenyewe sheria ya ndani, yani policy yenu ya ndani, sera yenu ya ndani. Hivi toka mtoto anakuwa haonekani shule, inachukua siku ngapi au masaa mangapi system imesha react? Kumbukeni sasa hivi tunafanya kazi kwenye ulimwengu wa teknolojia. Kama maafisa maendeleo ya jamii wote wako hapa, kama ni maveo wote wanaweza kukusanya wakawa hapa, kama ni maafisa ustawi wote wanaweza wakawa hapa, kama ni mtandao hawa wa watoto na wenyewe wanaweza wakawa hapa, kama ni mabaraza ya wazee yanaweza yakawa ndani, kama ni mitandao ya wazazi inaweza ikawa ndani. Yaani ukitaka mtandao wa Simaujata wako hapa, sijui nimeona wako wapi, Simaujata wanaweza kawa wako ndani. Kuna Girls Guide Association, hawa ni scout wale wa kike wanaweza wakawa wako ndani, au scout nzima nzima viongozi wao wakawa wako ndani. Tukafanya coordination ya mifumo, sawa? Hii coordination ya mifumo yote niliyoitaja na mingine ambayo sijaitaja, wakishia ile taarifa kwamba Dorothy Gwajima apotea shuleni hajaonekana, ina maana ama yuko nyumbani anaumwa, mzazi hajaleta taarifa, au amekwama njiani wakati wa kuja shule, ama sijui namna gani vipi. Hatutakiwi kusubiri muda mrefu ili huyu mtoto, hii system hii ifike aliko yule mzazi, maana wazazi tunawajua, inventory si tunayo. Ina maana timely mtoto tutaweza kujua kama anaumwa, lakini wazazi wawe na jukumu lao. Mtoto hajaenda shule, hivi wanawasilisha wapi taarifa? Pongezi nyingi sana kwa kitu ulichokiona hapa kizuri na cha pekee. Natamani nako kwenda huko pia nikione, kama si leo basi kesho. Katika swala zima la kumlinda mtoto asikatiliwe kijinsia, awe wa kike au wa kiume, Shinyanga mmeitikia kwa haraka.
Au inawezekana nyinyi mlishaanza kutekeleza, maana mnyonge mnyongeni haki zake mumpe. Mulishanunua na magari haya hapa kupitia utaratibu wa ukopeshaji wa 10%. Sijui mmewashawishi hao wadau walionunua hayo magari watoe na huduma sasa kwa watoto wanaokwenda mashuleni katika kipindi cha kuwapeleka asubuhi na kuwarudisha jioni. Lakini kubwa katika yote ambalo mmenishangaza mimi, mnyonge mnyonge haki zake mumpe, mabasi haya mumeweka na matroni, mmeniambia huyu matroni pamoja na kwamba hajaajiriwa kwa sababu ni jukumu la serikali kulinda watoto, huyu afisa ustawi wa jamii yeye atakuwa anaingia kwenye hayo magari asubuhi kuwapeleka, alafu akishuka gari linaendelea na kazi zake, jioni anawafuata, gari likishuka linaendelea na kazi zake. Maana nilisema siji kuyaona hayo magari mpaka mnipe jina, nani ni mama wa kike, mama ambaye anaandamana na wale watoto. Mkasema sisi pamoja na kwamba hawa wataenda baadaye kwenye biashara, tunayo responsibility serikali kuchukua wataalamu wetu waanze huo utaratibu. Kwa hiyo mimi nawapongeza.